Karibu tena mtazamaji, tuangazie sasa kapu la biashara. Kenya ni miongoni mwa mataifa mengi ya Afrika Mashariki ambayo yanapanga kuongeza kanuni za kudhibiti biashara ya mbegu za viazi na mazao mengine yanayoenezwa ili kupunguza kuenea kwa magonjwa. Mkuu wa udhibitishaji wa mbegu za udhibiti wa huduma za afya ya mimea humu nchini, Simon Maina, anasema kanda hiyo inaunda sera ya pamoja ambayo itadhibiti uuzaji na usambazaji wa mbegu za viazi ili kuboresha utoaji wa mbegu zilizoidhinishwa kwa wakulima ili kuongeza uzalishaji. Tazama.
The bill has been forwarded to the East Africa Legislation Assembly, which is going to discuss, and once the bill is approved by EALA, then it becomes a law to be implemented in the East African community member states. Since the experts who are looking at this are seed experts, were able to look what works well for the community.
The seed is expensive. You're looking at 3,000 per bag, and a farmer needs 16 of these bags. So 16 times 3,000 is 48. It's too high.
At country level, no country is meeting the national demand for certified seed. And so we need policy support. We need a conducive policy environment that can enable the adoption and use of certified seed.